Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati serikali ikitarajia kuanzisha mabaraza ya vijana kuanzia ngazi ya kata kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kutambua haki, wajibu na jinsi watakavyoweza kunufaika na rasilimali za taifa, huku wakiungana kwa pamoja bila kujali tofauti za dini wala vyama vyao, baadhi ya vijana wilayani Kibaha wanasema kuwa mpango huo umekuja kwa muda mwafaka. Wakichangia wakati wa jukwaa la ufahamu wa kiraia lililoandaliwa na asasi isiyo ya kiserikali ya YPC lililofanyika Agasti 30 Kibaha mkoani Pwani, baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo wamesema kuwa ujio wa baraza hilo utawafumbua macho na kuwaongezea uelewa juu ya kutafuta haki zao.
Mimi kwa maoni yangu juu ya ujio wa Baraza la Vijana Taifa, limekuja nafikiri muda sahihi, kwa sababu vijana wengi ambao wapo mitaani, mashuleni na vijana ambao wapo sehemu tofauti tofauti bado hawajajua haki zao na wajibu wao katika jamii. Hivyo ujio wa baraza kama hili la Baraza la Vijana Taifa litaweza kuwajenga vijana katika msingi ulio imara wa kuweza kutambua haki zao na kuweza kufanikiwa hapo baadaye.
Kwanza kabisa naanza kuishukuru serikali kwa kututambua na kutuelewa jinsi gani vijana tunauhitaji na kuweza kujua mahitaji yetu katika jamii na kuweza kuelimisha wengine jinsi tunavyopaswa kufanya. Na baraza hili, ujio wa baraza hili la vijana litaweza kutusaidia sisi vijana kutambua haki zetu na wajibu wetu na jinsi gani tunawajibika katika jamii.
Kwa upande wake, mwalimu wa shule ya sekondari Tumbi Kibaha mkoani Pwani, Riki na Mandengwa, amesema ametoa wito kwa vijana nchini kote kujitokeza kugombea uongozi pindi muda utakapofika ili waweze kunufaika na mambo mbalimbali.
Nilichojua kwamba hilo jukwaa ni muhimu sana kwa vijana. Mimi ingawa mimi ni kijana wa zamani, lakini itanisaidia kuwaelimisha wanafunzi nikifika shuleni kuhusu nafasi ya vijana, kuhusu jukwaa lao. Ni jukwaa muhimu sana kuhusu mambo mbalimbali, fursa za kiuchumi, fursa za kisiasa na nyinginezo zipo pale. Vile vile vijana watakuwa wamepata sehemu ya kuzungumzia mahitaji yao, maoni yao na vitu ambavyo wanavitaka hao kama vijana. Kwa hiyo vijana kama vijana kwa kweli wakipata nafasi ya kusikia jukwaa la vijana, basi wahamasike kwenda kushiriki kwenye kutoa maoni.
Mtoa mada kwenye jukwaa hilo Bumija Senkondo amesema kuwa yapo manufaa mengi yatakayowafikia kupitia mabaraza hayo pindi yatakapoanza kufanya kazi, kwani mambo mengine yatakayokuwa yakijadiliwa na kupitishwa yatakuwa yanalenga kuwaletea maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni.
Mada hii ililenga kuwawezesha vijana na wakazi wa Kibaha kuelewa kwamba nchi yetu ilipitisha sheria namba 12 ya mwaka 2015, sheria ya Baraza la Vijana la Taifa. Sheria hiyo imeweka chombo huru cha vijana ambacho kitakuwa hakizingatii itikadi zako za kisiasa, dini, ukabila, rangi na masuala mengine. Kwa hiyo baraza hili ni chombo ambacho kitawakutanisha vijana, kitawafanya vijana wawe wazalendo kwa kuangalia utaifa wao, kitafanya yale mapungufu ambayo yalikuwepo, ambao vijana wanashindwa kusalimiana kwa sababu ya vyama, ambao CCM, wa Chadema, wakafu na wale wasiokuwa na vyama wamepata nafasi ya kupata chombo huru. Na baraza hili litaanzia ngazi ya kata.
Subscribe MCL Digital.